Kusema hivi, nataka kusema hivi, nataka kusema hivi. Kwanza nataka niambie kuambia kwamba anyone who touched me, I'm not taking any legal action towards them. As I said in the morning, anyone who has ever touched me, anyone who has ever touched me, chani vizuri sana ndio niseme mambo yangu. Anyone who has ever touched me on this body never survives. That's a fact. Tuliziana maboys walipiga Kakamega. Eh? Most of them, they're gone. And me, and even when they died, I cried. Because mimi mtu niko na very merciful person. Mimi niko na ule moyo wa huruma sana. Hata wale, ule MCA mjinga ule wa Korogocho, nimemsamea. Wale vijana ule sijui ndio kutoka Kayole ule namba 7, nimemsamea. Na wale wote ambao walinikuza. When you touch an anointed person, you cannot survive. By God. Na mimi niko tu hapo. I don't know. But wasinizoee because next time hujui ya Mungu ni gani. Hiyo siku nilikuwa very helpless. I didn't have a bodyguard. I didn't have anyone. I was just with my friend. It happened when it happened. But najiuliza swali, nilisema tu wakati alitoa statement, nimerudi, nimerudi. Sasa mimi nikusema tu umerudi kufanya nini? Is that mambo ya matusi? Is that disrespect? Ukisema mambo ya political conmanship, si hata Ruto mwenyewe alisema political conmanship, si hata Duale alisema political conman, si hata Miguna alisema political conman. Eh? Is that disrespect? There's no disrespect at all at all. I even voted for him. Mimi nilimpigia kura nikamkampeni 2017, 28, 2022. Nikamkampenia, nimekuwa kwa maandamano yake yote. Sasa mnanipiga, nimekosa nini? Eh? Na ni watu ni jamii moja tu ilinipiga. Walikuwa tu watu hao tu wenyewe na hata wenyewe wa Kenya. But I want to thank my people from the Luo Nation. You have really stood with me. I'm more than happy that at least I've now come to realize the importance of also where you come from. Those people, they really matter so much, so much, eh? So much. And I'm so much happy about everything. I'm so much happy, and I will never forget about my people. That was a very great statement, and that is the way to go. And I'm so happy, more than happy. Wataka kumaliza mtoto yao mdogo mwenye wanaangalia. Eh? Eh? Sasa wameanza propaganda, oh, amenunua watu. Statement, kwani utanunua watu wenye wametoa statement wote hii Kenya? Uko na niko na pesa ngapi? Si nitakuwa mtu the richest. Mimi sijanunua watu wenyewe wanapenda Peter Salasya. And that is a lesson that if they dare touch me, this country can burn down. And it's not a joke because already they have lost, you see, even in Busia, they have refused mambo ODM. In Kakamega, they have refused. In Vihiga, they have refused everywhere. So ODM is now going to be a local party. Eh? A local party there. Eh? Eh? Sasa mkinipiga hivyo, when shall that land at wewe mtu uko miaka 40 unapiga mtu mwenye ni mdogo wako na amekushinda, ame struggle all his way, we bado unapiga watu. So now you beated me up, mlinipiga. What have you gained so far? Si mlinipiga, what have you gained? I'm here. Next time maybe utajidanganya unataka kunipiga na ujui maybe Mungu amepanga nini, alafu kitu ikufanyikie, mtanilaumu. Anyway, acha mimi nitulie, but I thank God and I thank my people and I thank Kenyans for everything. Mlio mno papa, President ya mlio mno kunjama, mlio.